Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Katika siku ambazo nimefurahi sana kama mkuu wenu wa wilaya ni siku ya leo. Ni siku nzuri mno. Na nimeona hapa, nilikuwa naangalia pasenti kubwa ni vijana. Ukishakuwa na vijana ambao wanapenda michezo, wanapenda afya zao, wanapenda kujumuika, umepata jumuiya nzuri sana. Na mimi naamini nimepata bahati ya kuongoza wilaya yenye mwamko mzuri wa michezo kama hii. Asanteni sana. Mkurugenzi wa Morogoro Vijijini, viongozi wenzangu na hasa wana michezo, kwa kweli hapa tuna ajenda moja kubwa, ni ajenda ya michezo. Mwanzo nilikuwa na wasiwasi, nikasema hivi nikiwaita wana michezo watakuja? Nikasema hebu ni test mitambo. Nimeona kweli kuna wana michezo Morogoro. Asanteni sana. Siku ya leo tunataka tuweke msingi, lakini mnafahamu unapoweka msingi, unapojenga nyumba, unapokosea kwenye msingi, unakosea kwenye jengo zima. Lazima uweke msingi mzuri. Kama walivyosema viongozi wa michezo, Morogoro ni mkoa wa michezo, kwa maana ya mkoa. Morogoro kama wilaya ni wilaya ya michezo. Lakini kuwa kwenye historia na kumbukumbu ya namna hiyo hakutoshi, lazima ionekane kwa vitendo. Na sasa tunataka tufufue vitendo. Na tunaposema michezo, sisi tunaichukua katika sura kubwa zaidi. Michezo ni pamoja na burudani. Tunazungumzia masuala ya mpira kwa mfano, football, netball, jogging na michezo mingine mingi. Lakini pia tunazungumzia masuala ya sanaa na utamaduni. Kuna wanamuziki wengi vijana wapo. Kuna vikundi vingi vya muziki vipo. Kuna vikundi vingi vya wanamichezo. Kuna karate tumeona pale na judo. Kuna vipaji vingi mno. Ndugu zanguni, huu ni mtaji. Na hii ni sehemu ambayo inaweza kututoa kama wilaya. Tuna mambo mengi, lakini hili la michezo halitushindi. Hatuna sababu ya kuwa katika orodha tunakuwa chini. Hatuna sababu kabisa. Na mimi nimeona huu moyo wa kufanya mabadiliko ya wilaya hii, moyo huu tulionao tunaweza kufanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo leo nikasema nikutane na nyinyi. Kwanza niwaambieni ajenda. Na mpango huu utaanzia kwenye shule za msingi, za sekondari, kwenye vyuo na kadhalika. Lakini sisi ambao tuko mitaani na kwenye sehemu za kazi, lazima kuwa na program za michezo. Tuwe na program ya kufanya mazoezi, mazoezi ya kitaasisi, lakini tuwe na mpango wa kufanya mazoezi ya mjumuiko kama haya tuliyofanya, ili kesho na kesho kutwa tuwe na kitu kimoja. Kadri tunavyozidi kwenda, tutatengeneza utaratibu wa kuwa na viongozi wetu. Vikundi vya jogging vina programu yake na vikundi vingine, lakini lazima tuwe sasa na program moja ambayo tunaweza kusema hiyo ni ya sura ya kiwilaya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunazungumza lugha moja.